Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Asasi isiyo ya kiserikali inayounga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuleta maendeleo ya kiuchumi imeeleza namna serikali ilivyoweza kufanikiwa katika kuweka mifumo mbalimbali ambayo hapo awali ilikuwa na changamoto kwenye kukuza maendeleo. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mratibu wa asasi hiyo Bwana Ali Makwiro amesema kuna hatua kubwa imepigwa na serikali ya awamu ya tano na ametoa mapendekezo kadhaa kwenye sekta ya elimu ili kila mwanafunzi wa Tanzania aweze kunufaika na elimu inayotolewa na serikali yake.
Kwenye swala la elimu, tunamwomba Rais Magufuli na wizara husika hasa TAMISEMI waanzishe mfumo ambao utakuwa wale wanafunzi wanamaliza kidato cha nne, kuna wanaochaguliwa kwenda kidato cha tano na kuna wanaochaguliwa kwenda vyuo vya serikali. Kwa mfano, utaona hivi juzi Mheshimiwa Selemani Jafo ametangaza wanafunzi zaidi ya 100,000 wamechaguliwa, wengine wanaenda vyuo vikuu, wengine wanaenda Form 5, lakini na wengine wanaenda kwenye vyuo vya serikali ngazi ya cheti na diploma. Sasa tunaomba hawa wanafunzi wanaobaki waliopata labda division 3, waliopata division 4 na kadhalika, serikali iwachague moja kwa moja kwenda kwenye vyuo vya SIDO na vyuo vya VETA